Mbunge, Naibu Waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria, Dr. Franklin Rwezimula, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, Bwana Amon Panju, Naibu Katibu Mkuu Waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Aziza Sleim Ali, mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia utawala, katiba na sheria, Mheshimiwa Isa Kombo, mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia utawala, sheria na katiba, Mheshimiwa Hassan Ngoma, mkuu wa wilaya ya Ruangwa, mwenyeji wetu, na leo hii Mheshimiwa Ngoma ameambatana na wakuu wa wilaya wa mkoa mzima huu, na hawa ndio wasimamizi wa utoaji wa haki kwenye wilaya mpaka vijijini. Tuwapigie makofi mengi sana. Naomba niwatambue na nyie muwajue wapambanaji wetu, wasimamizi wa kazi za shughuli za serikali, lakini pia wasimamizi wa utoaji wa haki, na zoezi la leo liko mikononi mwao. Nao ni Mheshimiwa Mohamed Nyundo kutoka wilaya ya Kilwa, tafadhali naomba usimame. Mheshimiwa Mohamed Moyo kutoka wilaya ya Nachingwea, naomba usimame. Mheshimiwa Victoria Mwanziva kutoka Lindi, pamoja na Mheshimiwa Goodluck Mlinga kutoka wilaya ya Liwale, pamoja na mwenyeji Mheshimiwa Ngoma. Hawa ndio wasimamizi wa shughuli za serikali, hawa ndio wasimamizi wa utoaji haki. Tuwapigie makofi mengi sana kwa kazi mzuri ambayo wanaifanya. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, nashukuru kwa kuja kwenu, lakini tambua uwepo wa makatibu tawala wa wilaya hizo wakiongozwa na katibu tawala mwenyeji Bi Zuhura ambaye pia tuko naye hapa, ambaye waheshimiwa wenye viti wa halmashauri zote nimewaona, wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa huu, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama hapa, naomba nitambue uwepo wa brass band, na wao pia ni sehemu ya majeshi yetu, wahadhiri na wanazuoni kutoka vyuo vyote vikuu mlioko hapa, wawakilishi wa TLS na Umoja wa Mawakili Tanzania, wakuu wa taasisi zote zinazotoa huduma, na nitambue walioko kwenye mabanda yote ya maonesho ambao wametoa nafasi ya kujifunza juu ya upataji haki, bila kusahau wawakilishi na meneja wa benki yetu ya hapa Ruangwa NMB, kwani mmoja mdau wetu. Viongozi wa vyama vya siasa, nimeona wenye viti wa CCM wa wilaya zote za mkoa huu wakiongozwa na Mheshimiwa Ndoro Ibrahim. Tunao viongozi wa dini, Shemshanga, nashukuru kuja kwako na dua. Lakini leo tunaye mzee Chipenya, huyu ni mzee wa Kimwera, anaitwa Mkulungwa wa Mwera, nashukuru kuja kwako. Na wageni wote waalikwa, wakiwemo wale wageni wetu kutoka Songea, wale Wangoni wale, na wajua vizuri, lakini nyinyi msiseme lolote hapa, mmekuja ukweni mkiongozwa na Mheshimiwa Suleiman, mwenyekiti wa CCM wa Songea mjini mstaafu, aliyekuja kuhutubia hapa na kuleta salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi na tuwapigie makofi wageni wetu. Ndugu wanahabari, lakini leo tuna wahamasishaji hapa, na nianze na kundi la Ndondocha State Show wa Mkurupuko. Na nyie ilikuwa niwape zawadi sikuwapata, njoo uchukue hapa Ndondocha na wenzako ili muendelee na hamasa. Waruhusu tu hivyo walivyo ndivyo walivyo. Ndondocha uje chukue. Hawa ndio Ndondocha wa Ruangwa hawa. Hawa ni stage show wa Mkurupuko Band. Haya, asante sana. Asante sana. Ndondocha mkubwa leo kawa mzee. Lakini pia tunao Wasanii wetu ambao wameburudisha hapa, mwenyekiti wa UVCCM wilaya hii Mtoto Nia, piga makofi kwake. Na mwanamuziki mwingine anayechipukia sasa anaitwa Dox. Pia tunayo bendi yetu kutoka Mbekenyera maarufu Mkurupuko, tunawashukuru sana kwa kuja. Tuna vijana wa umoja wa vijana Hamasa, Hamasa mpo? Lakini liko kundi maarufu sasa linaitwa Garauka. Garauka mpo? Naomba nirudie tena, nianze kulitambua kundi la umoja wa vijana Hamasa Ruangwa, mpo? Pamoja na wakina mama kundi maarufu Garauka, mpo? Mama Samia oye! Garauka oye! Ruangwa kwa maendeleo. Wageni wetu hao ndio wana hamasa wa Ruangwa hao. Naomba nirudie tena kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndugu wananchi wa mkoa huu wa Lindi, nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo viongozi wa dini wametuongoza. Mwenyezi Mungu ametujalia afya na leo ametukutanisha hapa Ruangwa tukitoka maeneo mbalimbali ya mkoa huu pamoja na wageni wetu kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo na mkoa wa Ruvuma. Leo hii ni siku muhimu. Tumekuja kushuhudia tukio la uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo inajulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign hapa mkoani Lindi. Nataka nimpongeze Mheshimiwa Damas Ndumbaro, mbunge, waziri wa Katiba na Sheria, makatibu wakuu, naibu wakatibu wakuu, pamoja na watendaji wote wa wizara hii ya Katiba na Sheria kwa kuendelea kuratibu na kutekeleza jukumu hili ambalo kwetu sisi tunaliona ni muhimu. Lakini pia nampongeza Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia amehudumu katika wizara hii kama waziri wa Katiba na Sheria na kuendeleza pia kampeni hii. Hawa wote pamoja na jitihada zao, kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia leo hii naiona inatekelezwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa. Tuwapigie makofi viongozi wetu hawa na wizara hizi. Ndugu wananchi, lengo la kampeni hii ni kuongeza wigo wa utoaji haki kupitia sheria tulizonazo, na lengo la kampeni hii ni kuwatambulisha wananchi kwamba rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alibuni utaratibu wa kuwafikia na kuwahudumia wasiokuwa na uwezo wa kulipia gharama za kisheria kwa kuwapa huduma hii bure kabisa nchi nzima, na leo wako mkoani Lindi kwenye viwanja hivi vya hapa, viwanja vya madini hapa wilayani Ruangwa. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia. Leo tunapokutana na kulitambulisha hili kwa wananchi wasiokuwa na uwezo wa kulipia gharama za kupata sheria, nataka niendelee kwa kuwapongeza wadau wetu ambao wanaunga mkono jitihada za serikali katika kutoa sheria, katika kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wenye uhitaji, tena kwa gharama bure kabisa. Jitihada zenu za kuhakikisha kwamba tunaratibu na kupatikana kwa haki tumeweza kuziona toka tulipoanza kampeni hii, na mimi nilizindua kampeni hii mwezi Machi mwaka jana, na iona inaendelea vizuri, na leo tuko kwenye mkoa wa 19.
Mpaka jana mikoa 18 walikuwa kule Mwanza, na leo tuko mkoani Lindi. Kwa kweli wadau mmekuwa na mchango mkubwa sana. Nimepita kuona na wadau wachache kwenye mabanda ya maonesho. Nimepokea maelezo ya kazi zenu, na mimi nimejiridhisha kwamba kweli taasisi zenu zimedhamiria kuungana na Mheshimiwa Rais kuwasaidia Watanzania kupata msaada wa kisheria tena bure na kwa ubora na kwa haraka zaidi. Tuwapige makofi wadau wetu. Hivyo hapa Lindi huduma hii imetufikia na leo tuko hapa Ruangwa. Lakini Ruangwa leo kuna matukio makubwa mazito kabisa. Hili la kwanza. La pili ni la saa 10 jioni hapo jirani, kwamba ile klabu maarufu nchini inayobadilishana badilishana kukaa juu na mwingine iko hapa, nayo ni Simba Sports Club, inakuja kucheza na Namungo. Sasa mimi niko mkoani Lindi, natoka Ruangwa, mimi timu yangu Namungo, na leo hatoki mtu, leo hatoki mtu. Shibago ne pano. Kuna wengine hawaamini amini kauli, lakini ndio hiyo. Shibago ne pano. Ndugu wananchi, nataka nianze kwa kumshukuru rasmi kabisa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utawala wake ulio bora na wenye maono ya mbali. Na maono haya yameendelea kuwanufaisha Watanzania. Na leo Watanzania tunanufaika kwa ubunifu wake, miongozo yake, na kwenye eneo hili kwa msaada wake. Msaada huu wa huduma za kisheria unaendelea kuwanufaisha Watanzania. Na leo Wanalindi mtaanza kunufaika mara moja baada ya mimi kuhitimisha hapa na kuzindua kampeni hii. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alijifunza shida, kero na changamoto wanaoipata Watanzania, na hasa wale ambao hawana uwezo wa kulipia gharama hii. Aliguswa na akaamua kuanzisha kampeni hii na kuikabidhi Wizara ya Katiba na Sheria isimamie. Leo hii Watanzania wenzangu, Wanalindi na nyie wenyeji mlioko hapa, hili linalozungumzwa utaanza kulishuhudia mara baada ya mimi kuzindua, pale ambako mtaanza kwenda kwenye maeneo tutakayoelekeza ili kupata huduma hii bila gharama yoyote. Wenye changamoto, wenye shida, wenye matatizo wajipange sasa kwenda kuhudumiwa. Hii ni nafasi pekee ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameiandaa kwa ajili yako wewe mwenye shida. Sasa leo unapokuja hapa, tukio hili kwa kuwa ni la kitaifa linafuatiliwa na Watanzania wote, wakiwemo viongozi wote wa serikali, namna tunavyolifikisha, namna ambavyo tunatoa huduma, lakini namna ambavyo tunapeleka ujumbe kwenu. Naomba nilete salamu kwa viongozi wetu wanaolifuatilia tukio hili. Salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameniambia kupitia wasaidizi kwa kupigia simu hapa kwamba amefurahi kwa namna mlivyojitokeza Wanalindi, na kwamba ana imani sasa matatizo yenu mtayamaliza kupitia taasisi tulizozileta hapa. Na amewasihi tumieni nafasi hii kutatua changamoto mlizonazo zinazogusa eneo la kukosa haki. Wa pili ni Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye amenituma niwape salamu, lakini pia amesisitiza tumieni fursa hii kutatua changamoto mlizonazo. Pokeeni salamu zenu. Ndugu wananchi, tukio hili linaenda na kauli mbiu yake na inasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Nataka niwapongeze sana wizara kwa kuja na kauli mbiu hii. Kauli mbiu hii imekuja kwa wakati maalum na inaakisi hasa malengo ya utekelezaji wa kampeni hii. Na kampeni hii imekuja kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania. Na kampeni hii ikikamilika, mwananchi akipata huduma atapata maendeleo. Kwa hiyo kauli mbiu hii imetengenezwa kimkakati. Ndugu wananchi, tumefuatilia kampeni hii huko kote nchini kwenye mikoa ambayo tumeanza. Tumeona idadi ya wanufaika na wamepata mafanikio makubwa sana wote walionufaika na huduma hii. Na mafanikio haya yamedhihirishwa na vitendo vinavyoendelea kwenye maeneo hayo ya wale wanyang'anyi wa haki wanavyonyang'anywa na kupelekwa kwa mhusika wa haki hiyo. Na tumeanza kuona sasa jamii inakuwa na uhakika wa mwenendo wa maisha yao. Sheria zinafuatwa na wahusika, wadau, wizara, wote wadau wa sheria wanaendelea kuelimisha umma, kila mmoja aweze kunufaika na sheria zilizopo. Na msaada huu nataka niwaambie, haumbagui mtu yoyote, uwe kijana uwe mzee, haina ubaguzi wa rangi, haina ubaguzi wa kabila, haina ubaguzi wa mahali unapotoka. Ili mradi una shida, nenda kapate huduma popote. Ndugu wananchi, serikali ilipoamua kutekeleza kampeni hii ilikuwa inalenga kuwafikia wananchi wengi zaidi, hasa wale wenye uhitaji na wasio na uwezo wa kumudu gharama za huduma za kisheria. Lakini vile vile serikali ililenga kupata utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na kuongeza uwajibikaji kwa watendaji na kuimarisha umoja na mtangamano miongoni mwetu. Na mimi sina mashaka kwamba tumekuwa tukisikia shuhuda mbalimbali zilizotolewa na walionufaika. Hata Mheshimiwa Suleiman alipokuja hapa, yule mngoni mrefu, maki kati ya wangoni yule ndio mrefu, wengine wote wafupi, akiwemo na waziri mwenyewe mngoni. Tumeona wananchi wakitoa ushuhuda wa namna ambavyo matatizo yao tayari yametatuliwa. Na nitakuja kuyataja maeneo ambayo kero zake zinaongoza, matatizo yake yanaongoza. Na isitoshe wananchi wamekiri kuwa katika baadhi ya maeneo migogoro iliyodumu kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, imekwisha tatuliwa katika kipindi cha masaa tu. Kwa hiyo usiogope kama ulihangaika miaka nenda rudi, sasa unaweza kupata utatuzi ndani ya masaa machache tu. Na nimetaarifiwa kuwa tangu kuzinduliwa kwa utekelezaji tarehe 21 Machi 2024, kampeni hii imetekelezwa tayari kwenye mikoa hii 18 Tanzania bara na kuwafikia wananchi takriban 1,373,099, na nyie mkiongezeka takwimu zinaendelea kupanda kwa wanufaika. Kati ya hao nimegundua kwamba wanaume kumbe wako wengi 691,773 na wanawake 681,326. Kama wanaume wameendelea kuonekana kuwa wengi wakati sehemu kubwa ya waathirika ni wanawake, nataka nitumie nafasi kuhamasisha wakina mama wale wenye matatizo, msiogope pia kwenda kwenye vyombo hivyo vinavyotoa huduma hii ya kisheria. Jitokezeni kwa wingi.
Nenda kaeleze kero yako ya muda mrefu. Na sisi tunaamini maeneo mengi ambayo yana migogoro wanawake ni idadi kubwa. Nitakuja kuyaeleza hapa na nyewe wenyewe mtapima. Nilitarajia takwimu hii wakina mama wangekuwa wengi zaidi kuliko wanaume, lakini kwa kuwa hii inatoa huduma kwa wote, wanawake na wanaume, nenda tu, wala msihofu. Wenye matatizo mwende. Baadaye mwishoni mwa zoezi tutafanya tathmini, ni kundi gani limenufaika sana na ni eneo lipi limeongoza kuwa kero, alafu tutalichukua kama ndani ya serikali tulifuekee mkakati wa kudili na eneo hilo ili kutatua tatizo kwa kuweka sheria nyingine mzuri, kuweka kanuni mzuri na namna nyingine ya hamasa. Mikoa ambayo tayari imeshafikiwa ni makao makuu ya nchi Dodoma, Manyara, Shinyanga, Ruvuma, Simiyu, Singida, Njombe, Iringa, Songwe, Mara, Morogoro, Kigoma, Katavi, Tabora, jirani yetu hapa Mtwara, Geita, Kilimanjaro na Mwanza jana. Nataka niwaambie kwamba uzinduzi unaofanyika hapa mkoani Lindi leo unafanyika pia kwenye mikoa mingine ya Rukwa, Pwani na Mbeya, lakini uzinduzi rasmi unafanyika hapa. Piga makofi mengi sana. Nataka endelee kutoa rai kwa wananchi wote wa mkoa huu wa Lindi, pindi ratiba ya wataalamu wetu itakapotolewa ya kuzunguka mkoa mzima kwa ajili ya kukutana wenye changamoto, na waomba sana mjitokeze kwenye maeneo hayo siku hizo ambazo zitatangazwa rasmi. Nenda katatue tatizo lako. Serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais pamoja na wadau wengine imeendelea kugharimia na kuleta huduma hii hapa mkoa wa Lindi, wananchi wote wapate huduma hii pia bure. Ndugu wananchi, vile vile nimetaarifiwa kwamba katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wananchi waliweza kuwasilisha migogoro zaidi ya 11,244 na kati yake migogoro 2,791 ilikamilika papo kwa papo, na wananchi waliopata suluhu ya migogoro na changamoto za kisheria zilikuwa zinawakabili kwa muda mrefu na kupata haki walizozikosa kwa muda mrefu pia. Vile vile nimetaarifiwa pia kwamba katika mikoa ambapo kampeni hii imetekelezwa imewasaidia sana watoto na wanafunzi waliokuwa katika hatari ya kunyimwa haki yao ya kupata elimu kutokana na sababu mbalimbali. Lakini vile vile imeweza kusimamia haki za wajane na makundi mengine maalum. Kupitia kampeni hii migogoro mbalimbali ya ardhi, ndoa, mirathi na ukatili kwa watoto imetatuliwa. Ni ukweli usiopingika kuwa jamii nyingi zimekuwa na changamoto kuhusu mirathi ambazo zinachangia kuondoa amani miongoni mwa ndugu kwa kugombania mali na hasa wakati wa vifo. Changamoto za mirathi zinatokana na jamii zetu kukosa mazoea ya kuandika wosia na kusababisha migogoro inayoweza kuepukika kwa wapendwa wetu wakati mmoja anapotangulia kuondoka duniani. Wataalamu wetu hapa watakuja kutoa mada kuhusu masuala ya mirathi, lakini kuwahamasisha kila mmoja kuandika wosia. Ndugu zangu, mama zangu, wazee wangu, vijana, iko dhana potofu inayosema na watu wanaiogopa hasa, eti kuandika wosia ni kutabiri kifo chako kesho. Sio sahihi. Yale ni maelezo tu kwamba mimi nikitoweka duniani basi hiki, hiki na kile kitaenda kwa huyu, huyu na yule. Ni maelezo tu, na unayahifadhi kwenye ofisi maalum pale kwa mkuu wa wilaya, ofisi ya Rita, unaweza kupeleka mahakamani ikabaki hapo, unafanya shughuli zako.
Mnajua siku hizi tunatembea na magari mengine springi hayana. Mnajua pia shughuli nyingi za kijamii, magonjwa na kila kitu, huwezi kujua lini itakuwa nini. Andika, eleza. Ukishaandika na kueleza bayana, siku ya siku likitokea hakuna mgogoro. Watu wanakuja na karatasi ile uliyoiandika pale, mgogoro haupo. Hakuna mjomba mwenye nguvu wala ndugu mwenye nguvu wa kunyang'anya kila kitu. Kwa hiyo basi, hilo litakuwa ni moja kati ya maeneo yatakayotolewa hamasa na elimu kwenu, ili kila mmoja aweke kila kitu kwenye maandishi. Na kampeni hii itatoa huduma siku 9 mfululizo katika halmashauri zote hadi ngazi za kata na vijiji. Kwa wale mlioko mbali, msihofu, kampeni inakuja huko huko kwenye kata zenu na vijiji vyenu. Nenda mkaeleze. Ndugu wananchi, ni dhahiri kwamba kupitia kampeni hii tunaamini wananchi mtakuwa mmeelewa kuhusu haki yenu na wajibu wenu, na uelewa huu tunaamini utaongezeka sana. Lakini pia mfumo huu wa utatuzi wa migogoro kwa njia hii mbadala na uwajibikaji wa viongozi katika ngazi ya kijamii utaendelea kwa kuimarika. Na kwenye hili nitoe wito kwa watumishi wa serikali. Kampeni hii ni ya serikali na imezinduliwa na ni ya mkuu wa nchi na amezindua mtendaji mkuu wa serikali. Sitarajii kama mtumishi wa serikali hii inayoendesha kampeni hii atafanya haya ambayo sasa leo tunawekea mkakati wa kuwasaidia wananchi, yeye akawa ni chanzo cha migogoro. Tunatarajia watumishi wa serikali mtakuwa sehemu ya chachu ya utoaji elimu, msaada kwenye uhitaji. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa nchini kote, hili tulisimamie kwa watendaji wetu ambao wakati wote wamekuwa wakitumia sheria zilizopo kuwakandamiza wananchi kwa kutofuata sheria hiyo. Ndugu wananchi, sisi tunaamini hili likikamilika, miongoni mwa wananchi utulivu utakuwepo, lakini pia amani, upendo, mshikamano miongoni mwa wanajamii utazidi kuongezeka. Nini serikali inafanya kwa sasa? Serikali imeendelea kutoa kipaumbele katika sekta za huduma za kisheria. Kipaumbele hicho kimetolewa na ili kila mwananchi aweze kukipata. Tutaimarisha rasilimali watu kwa maana watumishi wa sekta ya sheria, na Mheshimiwa Naibu Waziri Jumanne Sajini wa Wizara ya Katiba na Sheria ameeleza kwamba Dr. Samia kwa dhamira hii ya kuendesha huduma, utoaji huduma za kisheria ameweza kutoa ajira zaidi ya watumishi 500 ambao watapelekwa nchini kote, wilaya zote, halmashauri zote, ili wakafanye kazi ya kutoa huduma kwa wananchi. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, mkiwapokea hawa, tangazeni kwa wananchi kwamba tayari kwenye ofisi zenu tuna mtu ambaye anashughulikia matatizo ya kila siku. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwenye mpango kazi yenu wekeni mpango kazi wa kufanya ziara kwenda kwa wananchi ukiwa na hao wanasheria na kuita mkutano mkubwa wa waathirika wenye changamoto, wakutane hapo utakapokuwa, kila mmoja aseme shida zake na zitatuliwe. Na utakapokwenda huko, nenda na mwanasheria mkuu wa wilayani kwako, Nenda na wakuu wa idara, hasa zile idara zenye kero, wote waende kwenye kliniki yako na wasikilize wananchi, kila mmoja atandue tatizo lake. Ardhi pale, elimu hapa, afya hapa, barabara hapa na mambo mengine, kilimo, wawe pale. Kila mmoja apate mstari wake, awahudumie siku nzima. Kama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu anafanya kazi usiku na mchana, wewe mtumishi wa halmashauri, nenda mkafanye kazi. Nenda mfanye kazi. Watanzania wanahitaji huduma ya serikali hii. Na serikali imefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Na bado tumeahidi kuwatumikia Watanzania. Na mwishoni mwa mwaka huu chama kilichounda serikali hii kinakuja kwa Watanzania kuomba ridhaa ya kuendelea kuongoza ili tuendeleze mipango mikakati hii. Na tayari anayekuja huko kupitia Chama cha Mapinduzi anajulikana, si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa Zanzibar, na mgombea mwenza Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Malengo hii, mipango tunayoendelea nayo hii iendelezwe, tuwafikie Watanzania wote, kila mmoja apate kutatuliwa kero zake. Hili simamieni waheshimiwa wakuu wa wilaya. Serikali imedhamiria kupanua wigo wa kuzungumza juu ya masuala ya haki, na hizo timu zinazokuja huko ndizo zitafanya kazi hiyo ya kutoa wigo wa kutoa elimu juu ya upatikanaji wa haki. Tunaendelea kuimarisha mifumo ya kitaasisi ndani ya serikali kuhakikisha kwamba kila taasisi inayohusika na utoaji elimu ya haki, utoaji wa haki, zote ziwajibike katika kutoa haki hizo. Wadau wa sekta ya sheria ambao leo wamejitoa kujishirikiana na serikali, TLS, mawakili na taasisi nyingine zote zikiwemo zile za ndani ya serikali, tuendelee kujipanga, tuhakikishe kuwa tunawafikia Watanzania mpaka vijijini ili wapate na wao haki yao. Huku serikali tumeimarisha ujenzi wa nyumba za utoaji haki hasa mahakama kama vile mahakama za mwanzo, na zote zimefanyiwa ukarabati. Hata wilaya hii ya Ruangwa, Mandawa imekarabatiwa, Ng'au imekarabatiwa, huduma ziendelee. Lakini pia tumejenga mahakama za wilaya kila wilaya. Hata hapa Ruangwa tunaiona iko nyuma yetu hapa mahakama nzuri bora yenye maeneo mawili, kulia na kushoto, huku kesi inaendelea na huku kesi inaendelea, hakuna kesi kukwama. Tumeimarisha ofisi ya taifa ya mashtaka ili iendelee kufanya kazi pamoja na jeshi la polisi. Zamani kabla hatujawaleta huku wilayani, ni jeshi la polisi ndio lilikuwa linapeleka kesi mahakamani, wanakuwa na mrundikano wa kesi nyingi, nyingine zilikuwa zinachelewa. Sasa tumeleta mtaalamu mwanasheria ambaye ni mtoa wale waendesha mashtaka. Sasa serikali imepeleka kila wilaya, hata hapa Ruangwa wapo, Nachingwea wapo, Liwale yupo, Kilwa yupo, Lindi yupo. Hao ndio watapeleka kesi mahakamani. Kwa hiyo tunaamini kesi hazitachelewa tena kwenda mahakamani. Huo ndio mkakati wa serikali yetu. Swala la ulinzi shirikishi bado tumeliacha kwa jeshi la polisi. Jeshi letu limeendelea kufanya maboresho kwa kusogeza huduma hii kwa jamii. Jeshi la polisi ndio lenye jukumu la kukamata na kupeleleza makosa yote ya jinai. Baada ya upelelezi sasa kesi itapelekwa kwa washtaka, mwendesha mashtaka ambaye pia atapeleka mahakamani moja kwa moja. Kwa jeshi la polisi sasa linapaswa kuharakisha upatikanaji wa haki kwa kuhakikisha kupeleka kwa mwendesha mashtaka pamoja na kutekeleza mpango wa ulinzi ambao jeshi la polisi mnao. Haya yote ni maboresho, na leo tunaona jeshi la polisi liko mpaka kwenye ngazi ya kata. Kwa hatua hii, nataka tuzishukuru taasisi zote za kisheria zinazounga mkono serikali katika kutoa msaada wa kisheria kama vile TLS na wengine ambazo pia zimejikita kwenye maeneo haya. Wananchi, mtakumbuka Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai iliyopita kwenye maeneo yote haya. Ilipopita kwenye maeneo haya, walikutana wananchi kusikiliza kero mbalimbali, na tume ile iliyokuwa imepewa jukumu la kufanya maboresho ya mifumo yetu wameshawasilisha taarifa zao na maboresho yanaendelea ya kisera, kisheria, kitaasisi na utendaji wake kuwa bora zaidi. Na hii kampeni inaingia kwenye mapendekezo ya kuwafikia wananchi na kutoa huduma ambazo zinastahiki. Sasa kila mamlaka inawajibika. Wizara yenyewe kama nilivyotangulia kusema, kwa kuwa masuala ya haki ni mtambuka na kwa kuwa inahitaji mchango na ushiriki wa watendaji mbalimbali, kwa Wizara ya Katiba na Sheria imekasimiwa majukumu ya kuhakikisha kwa mfumo wa upatikanaji haki nchini unasimamia maslahi ya wananchi, na wananchi hawa hasa wala wa hali za chini kabisa. Ni wajibu wa wizara sasa kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kwamba wananchi mahali walipo wanaifikia haki hii na kupunguziwa mzigo wa matatizo, mzigo wa kusafiri umbali mrefu, mzigo wa gharama kubwa, na kuhakikisha kwamba yote haya yanapatikana kwa gharama nafuu. Serikali imeunda madawati ya msaada kwenye taasisi zetu ikiwemo na jeshi la polisi. Liko dawati la kusikiza kero za watoto, liko dawati pale polisi la kusikiza kero za wanawake, liko dawati pia linasikiza na kero za wanaume vile vile. Tunazo taarifa kwamba wako wanaume wanapigwa mangumi huko. Ukipigwa mangumi usikae kimya, dawati liko pale jeshi la polisi. Ukipigwa ngumi huko usikae kimya ukavumilia tu, dawati liko pale kituo cha polisi. Kaeleza kwamba mke wangu ananipiga sana mangumi, utasaidiwa. Lakini na wewe mama pia ukipigwa mangumi, dawati liko kule, kaeleze kwamba mwanaume huyu kila siku akirudi ni ngumi tu. Sekretarieti za mikoa, mnao wajibu wa kutatua na kushughulikia malalamiko haya ya wananchi pale mnapofanya ziara kwenye wilaya zetu, kwenye vijiji, huko huko. Kila ukipata nafasi ya kukutana wananchi wako pale, wanahitaji wasikilizwe, sikilizeni matatizo yenu, matatizo ya wananchi. Tumeona tabia ya kwamba viongozi wa juu peke yao wakifika mahali ndio kunakuwa na msururu wa watu kuja kulalamika matatizo kwa rais, makamu wa rais au waziri mkuu. Ukiuliza tatizo ni nini? Tatizo la ardhi tu, mwananchi kanyang'anywa kiwanja. Waziri mkuu, makamu wa rais na rais wanapita njia, wataweza wapi kwenda kukagua kiwanja na nyie mpo halmashauri? Hakikisheni changamoto hizi zinakwisha huko huko, na wala anapokuja kiongozi mkuu zisijitokeze kwa sababu wewe mmeshamaliza. Lakini ikisema zisijitokeze, msizuie wananchi wanapokwenda kuonyesha kwamba nyie hamjafika. Ofisi za wakuu wa wilaya, endeleeni kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Tunaona kila siku, iwe maofisini kwenu au mnapofanya ziara, wakati wote nyie ni kupokea matatizo tu. Endeleeni, msichoke. Huo ndio wajibu wa kuwatumikia Watanzania. Wananchi wamegombana, watafika kwa mkuu wa wilaya, nenda. Mwananchi amenyang'anywa kiwanja, anaenda kwa mkuu wa wilaya, mhudumie. Mwananchi amenyang'anywa ardhi, anakuja kwa mkuu wa wilaya, nenda. Na tunaona kazi hii mnazoifanya kila siku, kutatua kero za wananchi, ndio maana yake wanahitaji haki yao, shughulikieni hayo. Vyombo vya habari, ushirikiano ni mzuri sana. Mmeweza kulionyesha taifa na serikali matukio mbalimbali ya uvunjifu wa haki yanayofanywa huko mitaani na yanapata ufumbuzi. Endeleeni na jukumu lenu kuhabarisha jamii. Tunawategemea sana wanahabari. Serikali hii inapata mafanikio kwa kufanya kazi na nyie wanahabari. Fanya kazi mzuri sana. Mnafanya kazi ya kuelimisha, mnafanya kazi ya kuhamasisha maendeleo, Mnafanya kazi pia ya kuonya jamii zenye matatizo, lakini pia mnatoa mrejesho wa hatua mbalimbali zilizochukuliwa. Endeleeni kutekeleza majukumu hayo, lakini pia mnapokuwa na hawa wanaopita kuelimisha wananchi, nanyi pia mwende huko. Malengo tudhibiti ukosefu wa haki katika jamii, ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwenye jamii na mambo mengine chungu nzima, ikiwemo na vitendo vya ukatili. Kwenu wanajamii, kwenu wananchi, nyie mna wajibu mkubwa sana. Tunajua nyie ndio mlioko kule, lakini sisi tunajua nyie ndio walinzi nambari moja wa usalama kwenye maeneo yenu, kwa sababu usalama unaanza kutoka ndani ya jamii, kuzunguka nyumba yako unailinda, unazunguka pia na unalinda jirani, jirani akizunguka kulinda na jirani, tunaunganisha nguvu, wilaya nzima inakuwa na ulinzi, taifa zima linakuwa na ulinzi. Nyie mnajua tukio hili limetokea wapi, kwa ajili ya nini. Tunawatarajia mtakuwa mstari wa mbele kutoa taarifa juu ya matukio mbalimbali. Tunao uongozi wa kijamii, tunakwenda mpaka wa kiserikali. Hayo ni maeneo ya kutoa taarifa pale ambako kwenye mtaa wako umegundua kuna tendo linafanyika ambalo wewe hujaridhika. Hapa mbele nitawajulisha maeneo hayo yenye kero, ili kuanzia hapa sasa mjue kwamba hili sio sahihi na linahitaji kuchukuliwa hatua. Viongozi wa dini mko hapa, sisi hatuna mashaka na nyie, hatuna mashaka na weledi wenu na kazi zenu mzuri za kuelimisha jamii. Kazi mzuri mnaoifanya kuifanya taifa hili liendelee kuwa na amani, utulivu na mshikamano ni matokeo ya uwepo wenu viongozi wa dini. Mnatumia vizuri sana mahubiri kwenye nyumba za dini za ibada kwa Wakristo na madhehebu yote kwa upande wa Kristo, lakini na Waislamu pamoja na madhehebu yote kwenye Waislamu. Kila mmoja aliyepata wanasema karama na Mwenyezi Mungu ya kuwa kiongozi, mmeendelea kutekeleza vizuri sana. Tunawashukuru sana. Tuwapigie makofi viongozi wetu wa dini. Endeleeni kutekeleza wajibu huo, mjue kwamba serikali inawategemea sana. Mheshimiwa Rais wakati wote amekuwa na viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais wakati wote amekuwa ameita viongozi wakuu wa dini kwa ajili ya kushauriwa namna bora ya kuiongoza nchi hii. Hata sisi wasaidizi tunajua majukumu mnayofanya, na ndio kwa sababu wakati wote tumekuwa tunamuunga mkono kuwa na nyie, kuwasikiliza, lakini kupokea ushauri wenu. Endeleeni hapa kwenye ngazi za wilaya, endeleeni kufanya kazi pamoja na wakuu wa wilaya. Kwenye ngazi ya mkoa, endeleeni kufanya kazi pamoja na wakuu wa mikoa ili kila kitu kiweze kwenda vizuri. Nataka niwasihi wa Tanzania kuongeza upendo miongoni mwetu. Ndugu wa Tanzania, nikiwa hapa nilitamka yale maeneo yenye migogoro: ardhi, mambo ya urithi, lakini pia ukatili na maeneo mengine. Sasa mimi nataka niyatamke rasmi kwamba mifano ya ukatili wa kijinsia. Kwanza, ukatili wenyewe ni nini? Ukatili wa kijinsia ni kitendo kinachoelekezwa kwa mtu au kikundi cha watu kutokana na jinsi au jinsia zao, au ukatili unaoathiri watu wa jinsia fulani. Hii ni pamoja na matendo yenye madhara ya kimwili, kihisia yanayosababisha mateso kwa mtu, lakini mengine ni yale ya kingono. Kuna ukatili wa kimwili. Hii inatokana na kumpiga mtu, mwingine anaamua kumvua mtu nguo, mwingine kumng'ata meno, kumchoma moto, kumtingisha tingisha tu, unamshika unamtingisha tingisha, unamwacha tu, kumjeruhi, kumvuta nywele, kumtesa, kumkaba, kumkatakata na kumsababishia ulemavu au kumuua kabisa. Huu ni ukatili wa kijinsia. Lakini ukatili wa kingono, Hii ni kitendo cha kumlazimisha mtu kushiriki shughuli zozote za kingono bila ya ridhaa yake. Moja ya matendo hayo ni ubakaji, ulawiti, kubusu, unambusu mtu akiwa hayuko tayari. Huo ni ukatili. Yaani unaona mtu amekaa hapo unambusu tu bila yeye kukubali, hiyo ni ukatili. Lakini kumshikashika mwili, kumsemea maneno ya kumshawishi akiwa hayuko tayari, bana mimi sitaki wewe, ye. Lakini pia liko la utakaso kwa ujane. Utakaso wa ujane ni ile kitendo cha mke anafiwa na mume, alafu nyie mnamtafutia mume. Yaani mke amefiwa na mume wake, nyie mliobaki huku mnajadili kumpelekea mume mwingine, mnamtaka nyie, sio yeye. Mzee wa mila, Mzee Chipenya, unayasikia haya kweli? Nei akunoputushe mandi maleshe ngawa neyo dunia jibadilishe mpaka wapinje bayene. Ukatili wa kisaikolojia. Hiki ni kitendo anachofanywa mtu kwa lengo la kumsababishia madhara kiakili, kimawazo au kihisia. Maana yake ni nini? Ikiwemo na matendo ya kushusha heshima ya mtu, matendo ya kushusha thamani ya mtu. Unamuita majina mabaya, yeye anaitwa Abdalla, wewe ukamuita jina ambalo si la, ya, jina ambalo si sio halisia. Unamfanyia matendo ya kumwaibisha mtu, unamfanyia kitendo cha kumtenga na familia, unafanya matendo ya vitisho yenye vitisho, kumpa vitisho pamoja na lugha za matusi ya nguoni na kumfedhehesha. Jingine ni kumsafirisha mtu kumpeleka asikokutaka. Wewe unamwambia kuanzia leo na kupeleka na Mangale, akatendendi kuna Mangale. Au unabeba watu na wapeleka taifa la nje wakiwa wajua wanaenda wapi, wakienda huko wanaenda kufanya majukumu ambayo hakustahili, hayataki na asingekubali kufika huko. Au kumtisha mtu na silaha, kumpa adhabu ngumu ya zaidi ya tukio lenyewe, lakini pia na nani yake, uwezo wake. Kuna ukatili wa kiuchumi, ubaguzi katika fursa za kiuchumi, kumnyima elimu, kumnyima haki ya kutambua na kuelewa mambo, urithi wa mali, huko ni kumnyima kiuchumi. Watoto waliofiwa na baba na mama wananyang'anywa mali na mtu ambaye hawajali tena watoto. Au mwingine akiona kaka amefariki, basi we mdogo unaweza kubeba mali zote, unamwacha mjane hana kitu chochote. Mama ameishi na mmewe miaka nenda rudi, mume anafariki, wewe unanyang'anya na nyumba, akakae wapi?
Unajua kabisa amekaa hapa miaka chungu nzima, kazaa watoto wake, ana mashamba yake, anafariki mmoja, wewe unatoka huko unasema kuanzia leo acha hapa, ondoka, rudi kwenu. Kwake ni wapi? Lindi oye! Ruangwa oye! Lakini huko ukatili mwingine unaitwa ukatili wa teknolojia, vitendo vya kuvujisha picha za faragha. Yaani unakaa mahali unatega, unawapiga picha za faragha, alafu unazirusha mtandaoni. Kuvujisha taarifa binafsi, unyanyasaji wa mitandaoni, usambazaji wa picha za mtu za kubuni zinazokaribia na uhalisia, usambazaji wa chuki, vitu vya namna hii. Hii yote ni ukatili wa kiteknolojia. Ndugu wananchi, niliona ni angalau haya machache niyaeleze. Sasa wapi unaweza kupata msaada wa hayo? Mkiwa huko majumbani, hii likitokea, kwanza muone mzazi au mlezi wa eneo hilo ambaye wakati wote amekuwa mstari wa mbele kutetea haki. Hao ndio wakulungwa wa familia. Lakini pia unaweza kukuta kwenye nyumba, kwenye jirani, jamii yenu, hauna mtu unayemwamini. Nenda kwa jirani, kamwambie jirani kwamba hapa kwetu kuna 1, 2, 3, 4. Lakini tatu, viongozi wetu wa dini wale pia wanapokea mashauri na wana uwezo wa kutatua migogoro kwenye jamii, pamoja na viongozi wa kimila. Leo yuko Mkulungwa hapa Wamwera, lakini kwenye jamii zetu tuna viongozi wa kimila, wengine wako maeneo hayo. Lakini nne, tuna viongozi wa serikali walioomba dhamana kwa wananchi. Wewe ukipata tatizo, nenda mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, nenda katoe taarifa, pamoja na watendaji wetu wa vijiji, kata na wote walio kwenye maeneo yako. Lakini pia ziko timu rasmi ambazo zimeundwa na mkuu wa wilaya kwenye eneo lenu, zinaitwa timu za kushughulikia matatizo ya watoto wadogo. Mtoto mdogo anapata shida, nenda. Nimeona jana mtoto mmoja si Kigoma, analala kwenye miti. Mtoto yule anachunga ng'ombe, halafu hana huduma na anataka kusoma, na anasema nataka kabisa nisome masomo ya sayansi, lugha, pamoja na kujua si Kiingereza na Kichina si nini na Kiarabu, kitamsaidia baadaye. Lakini hana msaada, yuko tu na jamii inamzunguka inaacha tu. Mpaka mkuu wa wilaya ya Kisarawe ameamua kumchukua yeye, atamsomesha na kumgharimia. Za watoto wa kina mama kwenye maeneo yetu kama lile ambalo nimeliona pale kwa Mama Tamba. 9, tunawatoa msaada wa kisheria, ndio hawa ambao leo tunao na wataanza kazi hiyo kwa siku 9 kwenye mkoa wetu. Lakini ya 10, tuna namba ya bure ya kupiga kupitia simu yako, wala haina hitaji mtandao wala bando. Wewe ukipiga hiyo inakwenda tu. Inaitwa 116. Namba 116, popote ulipo we twanga inakwenda tu. Lakini usipige kwa majaribio afu ukawadanganya. Tunataka uwaambie kitu cha ukweli ili waje kukusaidia. Haya ndio maeneo ya kupeleka. Sasa ndugu wananchi, naamini sasa tunaelekea kukamilisha tukio letu. Na mimi nataka nihitimishe hapa. Ngoja nitoe maelekezo haya kwa taasisi mbalimbali. Moja, Wizara ya Katiba na Sheria kupitia ofisi ya wakala wa usajili, ufilisi na uthamini RITA, ongezeni kasi ya kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa kuandika na kutunza wosia na kugawa mirathi kwa mujibu wa sheria ili kupunguza migogoro miongoni mwa wanafamilia inapotokea mmoja ametangulia mbele za haki.
Nchimbi oye!
Mbili, mawakili wa serikali katika ngazi za mikoa, wilaya na halmashauri ni vema watumike na wapangiwe majukumu ya kusikiliza na kutatua kero za kisheria za wananchi mahali walipo. Ikiwezekana washuke mpaka ngazi ya kata na vijiji kama ambavyo kampeni hii inakwenda kutekeleza. Kwa hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamieni hili. Tatu, vyombo vya habari vya kitaifa na vya kijamii, kwa maana redio jamii zilizo kwenye maeneo yetu, ongezeni nguvu ya kutoa habari kwa umma na kutoa mrejesho kwa jamii kuhusu swala au taarifa ya ukiukwaji wa haki vinavyoshughulikiwa pamoja na hatua zinazochukuliwa. Nne, Wizara ya Katiba na Sheria, endeleeni kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika mifumo ya utoaji haki hapa nchini ili wananchi wapate huduma wakiwa kwenye kiganja. Fanyeni maboresho. Tano, uimarishaji wa mfumo uende sambamba na kuimarisha utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala ili migogoro na malalamiko ya wananchi yashughulikiwe kwenye ngazi hizo hizo za kijamii. Agizo la sita kwenu wananchi wote, tumieni fursa ya uwepo wa kituo cha huduma kwa mteja kupitia namba 0262 160 360 ili uweze kusikilizwa na kupatiwa ufumbuzi wa masuala ya kisheria. Hii namba itangazwe pia. Ruangwa FM kwa hapa tangazeni, Mashujaa FM tangaza, kule Newala na wapi na wote tangazeni namba 0262 160 360 ili wananchi wakipata namba hii pamoja na 116, akikosa hii apige hii ili atoe taarifa za matukio huko aliko. Saba, viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi wa mila, endeleeni kuhubiri kwa waumini wetu, kwa wananchi wetu kuhusu upendo, mshikamano na uvumilivu, maadili mema miongoni mwa jamii zetu, kuhusu umuhimu wa kudumisha amani kuanzia ngazi ya familia. Hayo ni mambo muhimu. Na mwisho, wadau wote wa serikali na wasio wa serikali, toeni ushauri na ushirikiano wa kutosha kwa wataalamu watakaotoa elimu kwa umma, kwa sheria, kwa wananchi, jamii yetu, pamoja na uhitaji mkubwa wa huduma hizi. Na tunataka kujenga taifa lenye staha, taifa lenye heshima, taifa lenye utoaji haki kwa binadamu wetu, ili Watanzania waweze kufikia maendeleo wanayotamani. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, viongozi wa serikali na wote mlioko hapa, wageni waalikwa, nirudie tena kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maamuzi ya kuanzisha kampeni hii na kuigharimia hii kwa lengo iwafikie Watanzania huko waliko bila gharama yoyote na matatizo yao yaweze kuisha. Nimpongeze tena Mheshimiwa Damas Dr. Daniel Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, kwa pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Katiba na Sheria na kutekeleza kwa ufanisi mkubwa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Lakini nipongeze pia Mheshimiwa Gwajima, Dr. Gwajima, Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jinsia na Wanawake na Makundi Maalum, kwa kufanya kazi kwa pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria kwenye mpango huu kwa ajili ya kuifikia jamii na kuielimisha na makundi maalum yaweze kupata sheria kwa huduma vizuri. Lakini wapongeze wananchi wote Tanzania nchini kote, kwa sababu mikoa 18 na huwa 19 tumeona namna ambavyo wananchi mmejitokeza kuja kupata maelezo haya ili kuweza kurasimisha utendaji wa kampeni hii ambayo leo tunaona watu wote tuko hapa. Nimalizie kwa kutoa rai kwa Wanalindi na Watanzania wote kushiriki kuboresha taarifa zao kwenye daftari la mpiga kura na kuzingatia taarifa ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kama mnavyofahamu, mwaka huu nchi yetu itakuwa kwenye uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani.
Na wananchi wenye sifa watapata nafasi ya kuchaguliwa na kuwa viongozi. Niwaombe Watanzania wote mliojiandikisha kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura. Baada ya kusema haya, ndugu wananchi, nawashukuru sana. Kesho tunalo tukio jingine kubwa hapa wilayani Ruangwa, mbali ya hili la jioni ambalo tunajua kitakachotokea. Na mimi nitamke kuwa sasa Mama Samia Legal Aid Campaign katika mkoa wa Lindi imezinduliwa rasmi.
Naomba tusimame wote, brass band.
Asante kwa kunisikiliza.
Haya, asante, asante. Sasa tukae, sisi tukae, tuache tu viongozi pale watatu, wengine wote tukae, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Profesa Kabudi alivyomuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hatimaye aweze kukabidhi vyeti vya kuzaliwa, vyeti kadi zile za uraia za NIDA, lakini hati za kumiliki ardhi. Na sasa ndiyo namkaribisha Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Dr. Rosemula aanze kutaja yale majina. Sasa tutapomaliza kundi la kwanza, brass band ndio mtapiga fanfare. Tutaanza na vyeti vya kuzaliwa. Naibu Katibu Mkuu, karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo makundi matatu na kundi la kwanza vyeti vya kuzaliwa. Wa kwanza kukabidhiwa atakuwa ni Muntasili Isa Mtanguka. Muntasilu Isa Mtanguka. Wa pili atakuwa Salma Mohamed Tawile. Na watatu atakuwa ni Abu Mohamed Kawandu. Yes.
Kuna msemo maarufu kwamba
No. Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la pili.
Brass band waendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la pili ni majina ya watakaopata vitambulisho vya taifa NIDA. Wa kwanza ni Alima Mohamed Legeja au Mama Witi. Wa pili Aziza Hamad Mbulimda. Wa tatu Usna Musa Mkoloweche. Wa nne Nurdin Ali Mkupinge. Wa tano Ramadhani Hamis Kindamba. Wa sita Saidi Ibrahim Matauna. Na wa saba ni Nia Bakari Limbindingo.
haki hupewi mkononi, lazima uitafute. Lakini katika kutafuta haki kuna ujuzi. Wananchi wetu wengi hawana ujuzi wa kutafuta haki zao, kwa hiyo tuwasaidie kutafuta au kupata haki zao.
Hati za kumiliki ardhi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la mwisho ni hati za miliki ya viwanja. Wa kwanza ni Winifrida Peter Isala.
Wa pili Tekla Shaibu Mpili. Wa tatu Salim Abdi Mohamed. Wa nne Leonius Franz Lipendi. Wa tano Manfred Peter Kayala na wa sita ni Nsiko Nyamuanga Nyakimahi.
Msaada wa kisheria kwa haki. Usawa, amani na maendeleo. Mama Samia Legal Aid Campaign ni kampeni ya huduma ya msaada wa kisheria inayolenga kulinda na kukuza haki ya upatikanaji haki kupitia huduma za msaada wa kisheria nchini, kuboresha upatikanaji wa haki kwa watu wasiojiweza, hususani wanawake, watoto na makundi mengine yaliyo katika mazingira magumu. Elimu ya kisheria
Asante, tunakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba uridhie tupate picha za kumbukumbu. Picha ya kwanza, makatibu wakuu, katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wabunge na kiongozi wa CCM wilaya ya Ruangwa. Naomba tujipange nyuma ya meza kuu. Makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, katibu tawala wa mkoa, wabunge na kiongozi wa CCM wilaya, haraka haraka. Tukimaliza kupiga picha tunateremka chini, maandalizi ya kumwaga mgeni rasmi.
wa kisheria kwa haki. Mama Samia Legal Aid Campaign. Usawa, amani na maendeleo. Mama Samia Legal Aid Campaign. Msaada wa kisheria kwa haki. Mama Samia Legal Aid Campaign. Usawa, amani na maendeleo. Mama Samia Legal Aid Campaign.
Kamati ya ulinzi tujiandae kwa picha itakayofuata.
Wa kisheria inayolenga kulinda na kukuza haki ya upatikanaji haki kupitia huduma za msaada wa kisheria.
Tusubiri, tusubiri, kuna viongozi wanajiunga kwenye hiyo picha. Tayari. Asanteni, tunawashukuru. Wajumbe wa kamati ya ulinzi, karibuni. Waheshimiwa wakuu wa wilaya tujiandae.
Kutafuta au kupata haki zao.
Mama Samia Legal Aid Campaign. Msaada wa kisheria kwa haki. Mama Samia Legal Aid Campaign. Usawa, amani na maendeleo. Mama Samia Legal Aid Campaign. Msaada wa kisheria kwa haki. Mama Samia Legal Aid Campaign. Usawa, amani na maendeleo. Mama Samia Legal Aid Campaign ni kampeni ya huduma ya msaada wa kisheria inayolenga kulinda
Haya, asanteni. Waheshimiwa wakuu wa wilaya karibuni.
ya upatikanaji haki kupitia huduma za msaada wa kisheria nchini, kuboresha
Alafu wale wawakilishi wa mashirika yanayotoa msaada wa kisheria tujiandae.
watoto na makundi mengine yaliyo katika mazingira magumu. Elimu ya kisheria itatolewa
Mashirika yale yanayotoa msaada wa kisheria tujiunge hapo, tulipata nafasi ya kuongea hapa.
katika masuala ya migogoro ya mirathi, usuluhishi kwa njia mbadala, mifumo ya kisheria na masuala ya usuyo, haki za binadamu, kuhamasisha ushirikiano baina ya taasisi za serikali na zisizo za kiserikali.
Wale ambao kwa kiwango kikubwa tulitoa salamu hapa. Viongozi wa dini, kwa heshima na taadhima tusogee, na wakimila.
Rais Samia mpenda haki, Samia mtetezi wa wanyonge, Mama Samia kiongozi wetu shupavu, Mama Samia Legal Aid Campaign, msaada wa kisheria kwa haki. Mama Samia Legal Aid Campaign, usawa, amani na maendeleo. Mama Samia
Baada ya viongozi wa dini watafuata wageni wetu kutoka Songea, wageni maalum kutoka Songea.
amani na maendeleo. Haki ya mwanadamu ni maendeleo. Kazi ya kumlinda mwanadamu tuifanye sote ili tulete maendeleo.
Wageni wetu kutoka Songea tusogee.
Na watoto kukomeshwa.
Mko wapi? Mbona siwaoni? Au ni wale pale? Haya, tutulie hapo hapo chini.
Msaada wa kisheria kwa haki. Mama Samia Legal Aid Campaign. Usawa, amani na maendeleo. Mama Samia Legal Aid Campaign. Msaada wa kisheria kwa haki. Mama Samia Legal Aid Campaign. Usawa, amani na maendeleo.
Haya, asanteni wageni wetu kutoka Songea.
Kumlinda mwanadamu tuifanye sote ili tulete maendeleo.
Kamati ya maandalizi jiandae pamoja na madasi waliofanya kazi kubwa nzuri.
Kampeni hii wananchi wasio na uwezo
Tupige pamoja kamati ya maandalizi na madasi.
msaada wa kisheria
Baada ya hapo wasanii wetu.
ukatili dhidi ya wanawake na watoto kukomeshwa na Mama Samia Legal Aid Campaign.
Wasanii tutaanza na mkurupuko.
Kazi iendelee kuimarisha mifumo ya utoaji wa huduma.
Tujiandae kwa picha.
Kuna msemo maarufu kwamba haki hupewi mkononi, lazima uitafute.
Umemaliza? Ngoja bado hajapiga.
Lakini katika kutafuta haki kuna ujuzi.
Makbel tayari?
Wananchi wetu wengi hawana ujuzi wa kutafuta haki zao, kwa hiyo tuwasaidie kutafuta au kupata haki zao.
Haya, asanteni. Asanteni. Mkurupuko, nimewaita. Tufanye haraka.
Mama Samia Legal Aid Campaign, msaada wa kisheria kwa haki.
Lakini tukakae kule kwanza.
Mama Samia
Tupishe kamati ya maandalizi, ndio hiyo madasi naona wanakuja.
usawa, amani na maendeleo. Mama Samia Legal Aid Campaign, msaada wa kisheria kwa haki.
Ehe. Asanteni na hongereni kwa kufanya kazi nzuri.
Mama Samia usawa, amani na maendeleo.
Na kina Doxi na wenzake pia mjiandae.
Mama Samia Legal Aid
Wasanii wetu
ni kampeni ya huduma ya msaada
baada ya kamati hii ya maandalizi.
inayolenga kulinda na kukuza haki ya upatikanaji haki kupitia huduma za msaada wa kisheria nchini,
Wasanii tusogee kule Doxi na wenzio. Wale wengine wako wapi wale wanaocheza wale?
wasiojiweza hususani wanawake
Haya. Karibuni mkurupuko.
yaliyo katika mazingira magumu, elimu ya kisheria
Na wewe uliojichora ndugu yangu, nawe pia ni msanii.
bara na za katika masuala ya ukatili wa kijinsia, migogoro ya ardhi, mirathi, usuluhishi kwa njia mbadala,
Tutapiga kwa awamu, tusijipange kwa pamoja kama hatutoshi.
haki za binadamu, ushirikiano baina ya taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, kuimarisha uratibu wa wadau katika kuongeza kasi ya upatikanaji wa haki kwa wakati.
Wasanii, kazi yenu ni nzuri na sisi tunapata kumbukumbu. Sogea.
Rais Samia mpenda haki. Samia,
Haya, asanteni, tumalize kundi la mwisho kwa wasanii.
Samia Legal Aid Campaign, msaada wa kisheria kwa haki. Mama Samia Legal Aid Campaign, usawa, amani na
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati wasanii wanamalizia kupiga picha ya mwisho, mama zangu wa Garauka walisema kwa namna huduma hii ya msaada wa kisheria inafanya, hawana neno la kusema, na badala yake watawaonyesha wageni na Watanzania wote utamaduni wetu, namna tunavyomshukuru mtu. Garauka mpo! Garauka mpo! Naomba mkae karibu wakati mgeni rasmi anaondoka, basi tumshukuru kwa kugarauka. Nimeona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lindi, dada yangu Victoria Mwanziva alikuwa anashangaa, sasa ataona. Naomba Garauka msogee sasa wakati mgeni rasmi anaondoka ili aone mambo ya Garauka yakoje. Garauka oye! Mheshimiwa mgeni rasmi anaendelea kutoa mkono wa pongezi kwa msanii wetu huyo ambaye amejichora. Basi wakati anamalizia, kina mama Garauka, kina mama Garauka, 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 Garauka oye! Garauka oye! Garauka kina mama Garauka. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa oye! Garauka kina mama Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa oye!
Jeshi, jeshi, wangapi wanampenda Mheshimiwa Majaliwa? Nyosha hivi, nyosha hivi wote hivi, mikono juu wote. Wangapi wanampenda Mama Samia? Nyosha hivi, nyosha wote, twende jeshi, jeshi, twende, twende.
Tutangaza saizi mpaka
Anaitwa Nondo, anaitwa Nondo. Yes, Chinanga, Chinanga njoo, Chinanga njoo, Chinanga, Chinanga njoo, Chinanga, Chinanga.
Uzinduzi wa kinga dhidi ya ukimwi kwa balehe na wanawake hapa hapa.
Watoto Garauka, piga kelele! Jamani, piga makofi mengi kwa mheshimiwa. Twende tena. Jamani, piga makofi mengi kwa Majaliwa. Twende tena. Jamani, kila taa twende tena Garauka gala, kila taa twende mbele Garauka gala, kila taa twende tena Garauka gala, kila taa twende tena Garauka. Sema nikisema moja nyinyi mnasema liwa moja moja. Nikisema moja nyinyi mnasema liwa moja moja.
studio. Asante. Asante studio.
Piga makofi, piga kwa Majaliwa, piga, piga makofi, piga kwa Majaliwa, piga.
Asante studio.